Ndugu waandishi wa habari, hakuna kitu kinachoumiza kama mpira. Mpira unaumiza vibaya. Timu naoipenda nimetegemea niingie robo. Suluhu, Yanga imepiga mpira mkubwa sana, beki wanafanya vizuri, tumeshambulia. Lakini wallahi wa billahi uchawi upo, tumerogwa. Wameshirikiana makoro na Waarabu kuturoga. Wallahi wa billahi, gusa achie naendelea, nitazidi kunyanyasa. Huu ni uchawi, kwani tunarogana? Huo mtu kabisa sisikia anaingia kwenye goli aoni. Huu ni uchawi.
Lakini sio kwamba Waarabu walikuja wamejipanga.
No, Mwarabu kaja kuzuia, lakini hakuna aliyozuia. Mzize pale anaingia kwenye tundu, kila mtu pale kwenye, lakini tukifika pale tunafeli nini? Na maana kwamba wameturoga. Yanga unajua sasa hivi tuna maadui tangu huu msemo wa gusa achio umekuja, tukampiga Mazembe goli 3, tukaenda kwetu tukasuluhu. Sasa hivi wameamua kutusema wameturoga roga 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 roga. Na nakwambia hivi, mwakani tunaenda kuingia robo.
Unaona kuna haja sasa ya kujifunza kwa mtani wako.
No, mtani yuko shirikishi, tofautisha gorofa.
Lakini huku kwenye Champions League pia amekuwa akivuka hatua hii ya makundi.
Mpeni mpeni mpeni. Mpeni mpeni mpeni. Mpeni mpeni. Mpeni. Tumpepee jamani. Mpeni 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 mpeni. Jamani shetani umekuwa. Amka shetani wewe, amka shetani. Bas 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 shetani shetani bas. Pole shetani, pole shetani. Pole. Uchawi upo shetani. Bas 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 bas. Bado bado bado. Jamani shetani amka. Amka mwanangu bas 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 bas.
Amka bwana shetani bwana. Bala sio kesi kabisa. Basi tulia. Hakuna tulichofanya kibaya.
Pole sana bwana, pole sana.
Shetani anaondoka, shetani.
Shetani huyo ndio shetani wa Yanga akiondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa.
Shetani anaondoka.
Amesikitishwa sana na matokeo ambayo yametokea, kitendo cha Dar es Salaam Afrika kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Neno la mwisho kwako.
Huyu ndio shetani.
Neno la mwisho.
Dar es Salaam Afrika.
Pamela. Mimi naoneni wivu watu ambao hawapendi mpira, wana maisha mazuri. Kama wapendi mpira wana maisha mazuri.
Hivi sasa tupate picha nzuri, lini hivi tupate picha nzuri.
Pamela, mimi sina cha kuongea ndugu waandishi wa habari, mtanisamehe kwa leo. Niacheni nikalale tu. Pamela, naomba mnisamehe, sina la kuongea.
Neno la mwisho, neno la mwisho.
Ila kusema kwamba tusubiriane kwenye ligi. Tusubiriane kwenye ligi, tunachukua ubingwa kwenye ligi. Ni kwamba wana Yanga gusa achia bado ipo. Mpira wa Yanga nimeuona na bado tunazidi kuendelea. Tusubiriane kwenye ligi. Lakini mimi nilipofika namshukuru kocha wetu na uongozi wetu, nimefika ni pakubwa. Sio kama mnielewa, lakini bado Yanga ni kubwa, wana Yanga. Yanga bado ni kubwa, gusa achia imeonekana, bado tuko vizuri, ila tumerogwa. Simba waenda kuwapokea, wameturoga. Hizi dawa za mitishamba. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti, dawa ya mitishamba sekunde mtu anakuwa paka, dawa ya mitishamba watu wameturoga kabisa. Simba wameshirikiana nao Waarabu kuturoga. Haki ya Mungu, hii mechi tumerogwa. Mimi la kusema kwamba
Lakini mechi ya Mazembe mlishinda hapa.
Naumia.
Unazungumziaje?
Mimi naumia. Yaani nafa kabisa bo white. Naumia.
Mechi ya Mazembe
Ndugu waandishi wa habari, Yanga inaniumiza mimi. Yanga inaniumiza. Yanga inaniumiza.
Hukutegemea kabisa hii.
Naombeni leo mniache niondoke. Ndugu waandishi wa habari, sina cha kuongea.
Huyo ni shetani wa Yanga akiondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa unyonge mkubwa sana baada ya timu yake Dar es Salaam Afrika kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya MC.
Alikuwa na dada huyu hapa, nenda nenda nenda. Peleka akapumzike. Mdogo wake Pamela. Yuko na mpenzi wa Ally Kamwe jamani.
Kwa sababu kwanza kocha kaanza kwanza kufanya kosa kubwa la kupanga kikosi, kwa sababu mimi nilitegemea kikosi kitaanza kwa kasi kutokana na uhitaji wa mechi, umeona, lakini matokeo yake
Nenda nyumbani ukalale.
Unajua, oh, sikiza basi. Kelele basi. Kama vipi subiria basi kesho.
Sawa sawa.
Umesikia? Sogea basi hivi kwanza. Sio tushafunga tunatoa mapumbavu.
Endelea. Umesema kwamba kocha amekosea kwenye kikosi chake. Unafikiri ni wachezaji gani ambao wangeanza pengine mambo yangekuwa tofauti na vile ambavyo hao walioanza?
Yaani all in all. Mimi ninavyojua ile namba alikuwa anacheza leo Musonda alitakiwa acheze Pacome. Sawa? Yaani ndio tulivyotegemea kwamba ni lazima tutumie force attacking for this game. Sawa?
Sawa. Pamoja na hayo, Pacome ameingia katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili manake ni dakika 45. Kinatosha kabisa kwa mchezaji mzuri kuweza kufanya chochote kitu. Je, baada ya Pacome kuingia na kutoka Musonda, uliona mabadiliko yapi ambayo pengine angeanza mapema ingeweza kusaidia hiyo timu kupata ushindi?
Kwanza kitu kimoja ujue, kuna nafasi kubwa sana wachezaji wenye power waliozoeana wakianza kwa pamoja kuliko mchezaji mwenye power anakuja kwanza na wachezaji wenye power ambao walishaanza washachoka, anabaki anahangaika, hata kazi yake unaweza usione. Kwa hiyo kama wangeanza kwa pamoja, na hakika mechi tungeshinda.
Kwa hiyo maana yake unasema kwamba pamoja na Pacome kuingia, lakini walitakiwa waanze pamoja ndio ingefanya vizuri zaidi.
Yes, siku zote wanasema ile squad ambayo huwa ishajitengeneza huwa inafanya kazi kwa pamoja. Sawa, mimi na nguvu, wewe una nguvu. Huyu kachelewa kuja kanikuta mimi nimechoka. Kwa hiyo atafanyaje kazi peke yake? Umeona? Kocha atakaanze mfumo kama unavyotakiwa. Pacome acheze, Azizi aanze, sawa? Na angalie Mudasiri, umeona acheze. Lakini unaanzaje kumweka Pacome nje? Unataka nini? Ni mfumo gani ambao tumeuona leo? Hata wewe hujashangaa kuona kikosi cha kwanza cha Yanga. Umeona Musonda ambaye ana mechi karibu 5 hajaanza. Hujashangaa?
Na mchezaji ambaye amecheza kiwango cha chini kidogo kwenye mchezo huu leo?
Azizi.
Okay. Na mchezaji ambaye amecheza kiwango cha juu zaidi na nani?
Alicheza kiwango cha juu Kibwana kwa kweli, yule mtoto bwana. Mimi namwombea kwa Mungu azidi kumpa uhai. Kama wachezaji wote wangecheza kama Kibwana, naamini yani leo hapa tungeshinda hata goli 4. Kibwana ukimwangalia alikuwa anapanda anashuka. Wale Waarabu mpaka wakawa wanabadilishana namba kwa sababu ya Kibwana. Unaona? Hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani kukiona kwa wachezaji wote, umeona? Lakini imekuwa sivyo, unaona?
Na kwa safu ya timu nzima, mbele, nyuma pamoja na katikati pale, unadhani ni safu gani ambayo inatakiwa itengeneze, iwekewe marekebisho makubwa zaidi, imelegea?
Yanga bana ishatengenezwa, ila kocha ndio anaiharibu. Unapobadilisha mfumo katikati ya michuano, ina maana tayari unafanya wachezaji wafili kwamba sasa hapo mfumo si tunaanza. Inatakiwa mfumo ulioanza nao huo huo ndio uendeleze, unaona? Leo katubadilishia mfumo, tushazoea Pacome anaanza ili kupushi mashambulizi. Ina maana mpaka kufikia kipindi cha pili dakika 70 kama kikosi kingeanza kama kinavyotakiwa, huyu Mwarabu angekuwa kashachoka. Yaani kama
Basi umejipangaje na ligi kuu sasa? Mmeshindwa mashindano ya mabingwa, lakini ligi kuu inakuja.
kwa sasa mwangu sina cha kuongea kabisa kwa sababu asante sana.
Basi tunashukuru, pole na.
Wapinzani wako Simba wanacheza kesho, nini cha kusema cha kumalizia?
Mimi kwanza sijui anacheza na nani. Kwa hiyo mimi Simba sifahamu. Watapocheza watajua wenyewe kama watashinda, sijui anachezea wapi, sijui anacheza na nani. Kwa hiyo mimi nawatakia tu kama wanaocheza kesho ashinde yoyote. Umeona?
Okay, asante sana.
Okay.